Mwanafahari, tukiendelea pale ambapo tulipoishia jana kuzungumzia kuhusiana na asili ya Wagogo aina ya Wanyambwa mwanzoni kabisa waliopo katika wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, ambao wanapatikana katika kijiji cha Msanga. Tulizungumza kuhusiana na mlima Chihikwi, na leo tukizungumzia kuhusiana na eneo hili ambapo wenyeji wake wanasema kuwa mlima Chihikwi umebaki kama alama kubwa ya historia kizazi cha mwanzoni cha Wagogo aina ya Wanyambwa. Mlima Chihikwi unapatikana katika kijiji cha Msanga. Wenyeji wa kijiji hiki wanasema kwa asili ya jina la Msanga ni kutokana na aina ya udongo unaopatikana katika eneo hili unaofahamika kama kichanga, yani mchanga mwingi, hivyo kwa Kigogo hufahamika kama Msanga. Wagogo wanaoishi katika kijiji cha Msanga ambao hufahamika kama Wagogo aina ya Wanyambwa, asili yao kizazi cha mwanzoni ilianzia katika mlima Chihikwi. Inasemekana kizazi hiki cha Wanyambwa kilianzia kwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Mzeru, yani Zeruzeru ama albino kwa lugha ya Kiingereza. Mwanamke huyo ambaye aliyetengwa na familia yake kutokana na imani potofu za jamii ya zama hizo na kuanza maisha yake mwenyewe ndani ya mlima huu mpaka alipokutana na msasi ambaye alikuwa ni mwindaji.
Lyetemero.
Ndo Temelo hapo ndo walipofikia hapo.
Yeah. Hoyakejera
Ndipo akaonekana hapo
mperembi kuku yetu muganga.
msasi mmoja, babu yao alikuwa anaitwa Mganga, alikuwa ni msasi. Alikuwa kazi yake kuwinda wanyama, msasi nadhani mnajua.
Hono yaza akawatoa nhongolo kapiga nhongolo.
Alipokuja akamtega nani mnyama mmoja anaitwa Kongoni, akawa amemnasa ile, akamuua.
Alo hono yaya chehile
Baada ya kuwa amemuua, akapumzika mahali fulani, akawa amepumzika hapo.
yabaya chehile. Munu yakawa yena nembwa yakwe.
Alikuwa na mbwa wake,
Yakaluka malenga
akaona kiu ya maji,
hodu ali malenga gaga nongwa hai.
akaanza kutafuta tafuta wapi nipate maji.
Yakawa yena nembwa.
Akawa na mbwa wake,
Imbwa ikatoloka ikakuza inane madaba gage malenga.
mbwa akamtoroka. Huyo mbwa alipomtoroka akazunguka huko, akaja na matope ya nani ya maji.
Hono yaza ne matope gage malenga.
Baada ya kuwa amemuona na matope tope ya maji,
Yakanta tiatia.
akaanza kufuatilia ule unyayo wa mbwa.
Hono yabita akakwagana kisima.
Akafuatilia tu hadi akafika mahali ambapo kuna kisima cha maji.
Yakubita kisima akakwagana nompanda omuntu.
Alipofika pale kwenye kisima kile, akakuta kuna unyayo wa mtu.
Hobi akalonga ati muntu huyu yalaba haina adili bago di bago monga kwa monga.
Akashangaa sana, akasema pori lote hili huyu mtu katoka wapi?
Yakanza mulondola.
Akaanza kumtafuta yule msasi, anamtafuta yule mwenye unyayo ule.
Nyatya mpanda huyu atya mpanda ukawajilila.
Akafuatilia ule unyayo ukaenda ukapotea.
Wafika mumu ukawajilila.
Ukafika maeneo haya hapa ukapotea.
Izuwa lyaswa
Jua limetua,
alunogona hai.
akawaza nitalala wapi?
Yakaki hwesa alumbite nkenjile mapango ge mabwe
Akafikiri sasa hapa niingie kwenye mapango ya mawe ili nilale.
kuko hodu yakayenjila mapango ge mabwe.
Akaingia kwenye mapango ya mawe.
Hono yenjila yagona wera.
Alipokuwa mle ndani akalala mpaka asubuhi.
Yakulanga mudala ibu alelonje.
Bitegwe.
Yakulanga mdala yo nzeru yakulabaniza mu mpango nzeru itagwa lyako.
Kulipokucha ameamka kumepambazuka. Kwenye yale mapango alipotazama akamuona mama mmoja anatokea humo kwenye hayo mapango. Ye alikuwa ni albino.
Tana na msasi Mzeru walianzisha mahusiano yaliyosababisha kupatikana kwa kizazi cha Wagogo aina ya Wanyambwa na kusambaa kuelekea maeneo mbalimbali ndani na nje ya wilaya ya Chamwino.